الحمد لله العلي الأرفق وجميع الأشياء والمفرق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah la abghi bihi badala, hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala, thumma as-salatu ala khayri al-wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala, thumma amma ba'du. Kuna masala muhimu sana yanayoambatana na jamii, watu waliooa na hata wale ambao bado hawajaoa lakini wanataraji kuoa. Ni mambo muhimu sana, unatakiwa tuyafahamu mambo haya. Hii inatokamana na baadhi ya maswali ambayo yametujia, tukaonelea tuyazungumze angalau kwa mukhtasar, kutokana na kwamba ni mambo yameenea katika jamii, hasa kwa wale wanandoa. Muulizaji ameuliza swali linaloambatana na mwanamume kumpa talaka mke wake hali mke akiwa katika hedhi, hukumu yake ni ipi? Na anasema ada au eda ya mwanamke huyu taratibu zake zikoje na sharti zake ni zipi? Lakini pia asema mwanamume kamkatalia kutoka na hata kwenda kuiona familia, ikiwa itatokea hivi itakuwaje? Lakini pia swala zima la maisha ya ndani, je, inajuzu kuchangia vitu wakati mwanamke tayari kishapewa eda, kishapewa talaka, yupo katika eda au vipi? Na mengineyo maswali yanayoambatana na mada hizi. Swali la kwanza ni nasaha kwa wanamume. Nasaha kwa wanamume waoaji. Tendo la kuwa wewe ni mume haimaanishi kuwa unamiliki kila kitu, hata wakati ukawa unaumiliki wewe. Hapana. Mume ana kikomo anapotakiwa kuishia, kama alivyokuwa na kikomo mwanamke. Baada ya kikomo hicho inakuwa ni sehemu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, moja ya sehemu ambapo mwanamume hana nafasi ya kufika ni yeye kutoa talaka na kumpa talaka mwanamke hali mwanamke akiwa katika hedhi. Ni moja katika mambo ya haramu ambayo hafai mwanamume kuweza kuyakanyaga mambo haya. Kwa hiyo mwanamume atakayempa talaka mke wake hali mwanamke akiwa katika hedhi, basi amekanyaga haramu, amekanyaga haramu la yajuzu shar'an, na amefanya maasi. Imetokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar alimpa talaka mke wake akiwa katika hedhi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kijana wake yule alipopata ripoti ya kwamba kijana wake amempa talaka mke wake hali mwanamke akiwa katika hedhi, Umar alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, hakika Ibn Umar kijana wangu amempa talaka mke wake akiwa katika hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, murhu falyuraji'uha, muamuru amrejee mke wake, muamrishe amrejee mke wake, kisha asubiri baada ya kumaliza hedhi yake. Hapo sasa atakuwa na uhuru wa kuweza kumtaliki. Kinyume na hapo yupo katika maasiya. Hii imetokamana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka sheria inayoambatana na talaq, ni wakati gani mwanamume anaruhusiwa kumpa talaka mke wake, kuitoa ile talaka. Akasema, mtakapotaka, mtakapowataliki wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna. Na hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma katika kisa cha Abdullah ibn Umar, akamwambia huu ndio muda, tilka al-idda, yani muda wa kuwataliki wanawake Ni wakati wakiwa katika eda yao. Eda yao. Eda hapa inakusudiwa ni tahara, sio wakati wapo katika hedhi. Hapana. Fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, basi watalikini wakiwa katika eda yao, maana tahara yao, sio wakati wakiwa katika hedhi. La, la yajuzu, la yajuzu. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwelekea kijana wake na akamwambia kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anakuamuru uweze kumrejea mke wako.
صل على النبي.
Ibn Umar akamrejea yule mke wake. Kwa hiyo swala la kwanza kwamba mwanamke anapopewa talaka akiwa katika eda, mwanamume analazimika kumrejea huyo mwanamke, analazimika kumrejea huyo mwanamke, kisha asubiri baada ya kumaliza hedhi yake atamtaliki au hatamtaliki. Tayeb, nipi hikma ya kukataza kuwataliki wanawake wakiwa katika hali ya hedhi? Kwa nini? Ulama wametafuta alhikam au hikma inayoambatana na katazo hili la kuwakataza wanamume kuwataliki wake zao wakiwa katika hali ya hedhi. Wamoja wakasema hadha amrun taabudi, kwamba hili ni jambo ambalo ni taabudi wala hakuna haja kutafuta ila. Wengine wakasema la, hili si jambo ambalo ni taabudi mahad, bali kuna illa pia, kuna illa, maana ni maaqul almaana. Wakasema illa ni kwamba mwanamke anapopewa talaka anaamrishwa kukaa eda, na eda ile ima akae kwa mfumo wa aqra, yani aqra maana tuhur, au akae kwa mfumo wa haidha, kwa kuhesabia, ima ahesabie tahara au ahesabie hedhi. Akihesabia hedhi itakuwa ni hedhi tatu. Walmutallaqat yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, kama qala jalla wa ala. Wanawake walioachwa wanasubiri, wanakaa eda kwa muda wa qur'u tatu. Qur'u tatu ndo hapa ulama wakaja kufasiri qur'u kwa maana ya tuhur, qur'u kwa maana ya haid. Kwa ikiwa qur'u itakuja kwa maana ya haid, ikaja thalathatu quru, thalathu haidat, itakuwa mwanamke anatakiwa kukaa eda yake ni hedhi tatu. Taban hii ni eda ya mwanamke ambaye si mjamzito, ya mwanamke ambaye si aisa, naona, na wengine nakusudia eda ya mwanamke ambaye anaingia katika hedhi na wala si mjamzito, maana mjamzito eda yake kidogo ni tofauti. Taban kuna eda nyingine ya khul'u, kuna eda ya mwanamke ambaye bado hajaingiliwa. Haya yote ni masala ya kuzungumzia. Mwanamke ambaye, binti ambaye ameolewa hana hedhi, maana hajaingia katika hedhi, hajabaligh bado.
صل على النبي.
Allahumma salli ala Muhammad. Mwanamke ambaye anaingia katika hedhi na si mjamzito anatakiwa kukaa eda qur tatu, hedhi tatu. Ina maana wakati amepewa talaka atakaa, amepewa talaka atakaa, kisha hedhi ya kwanza iingie, ile hedhi atahirike, anahesabia moja. Ikishatahirika anakwenda hedhi ya pili inaingia, anahesabia hii ya pili, inatahirika ya pili, anakwenda hedhi ya tatu inaingia, ametahirika, ndipo eda yake inakuwa imekwisha. Ikiwa atampa talaka hali ya kuwa akiwa katika hedhi, hapa ameongeza muda wa eda ya mwanamke. Kwa mwanamume ameongeza muda juu ya ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliweka. Allah ameweka thalathata quru, kama ni hedhi ni hedhi tatu, yeye ameongeza. Mfano, kuna wanawake wanaingia hedhi muda wa siku 10, wengine wanaingia hedhi muda wa siku 7, wengine wanaingia hedhi muda wa siku 13, hivyo hedhi yao. Sasa ikiwa tutachukulia kwa mwanamke anaingia hedhi kwa muda wa siku 13, tayari kumekuja na siku 13 ziada, anatakiwa kukaa hedhi hii ambayo amepewa talaka ndani mwe, ikimalizika Anaanza kuhesabia sasa eda, anaanza kuhesabia eda yake. Kwa hiyo hapa atakuwa amerefushiwa muda, badala ya thalath hedhi tatu umeongezeka nyingine. Kwa hiyo muda hapa unakuwa mrefu. Kwa hiyo ulama wakasema la, hili jambo ni maaqul almaana, kuna ila sababu hapa ni kuzuia mwanamke asije akapewa eda ndefu. Kwa hiyo mwanamume anayethubutu kutoa talaka katika wakati huu amezidisha muda, amerefusha ule muda wa eda ya mwanamke, ndio ikaja ni haramu. Tayib, kuna kitu muhimu hapa ambacho napaswa kukigusia kuhusiana na swala hili la eda. Wanamume wamekuwa wakitoa talaka, mwanamke anaweza akaenda zake kwao akakaa, baada ya miezi 9, miezi 5, miezi 4, mwanamume anakuja, miezi 3, mwanamume anakuja anasema namtaka mke wangu nirejeshane naye. Hili ni kosa la jinai, kwa sababu huyu si mke tena, si mke tena. Mwanamke anapomaliza eda tayari ndoa imevunjika. Akitaka kumrejesha tena anakwenda kumchumbia upya, anatoa mahari upya na ndoa nyingine mpya, kwa sababu si mke tena. Kwa hiyo leo kumekuwa na mambo ya ada ya ajabu ajabu, unakuta mtu anakwenda baada ya mwaka eti namrudisha mke wangu, wamerudishana. Wamekuwa wanazini hawa, si mke, si mume na mke hawa, hawa wapo katika azina wal iyad billah.
صلاة المغرب الآن.